AM Online TV.
Nipende kutoa ufafanuzi juu ya clip ya video ambayo inasambaa sana mitandaoni ikionyesha jinsi askari wa makampuni ya ulinzi binafsi na Wamasai wakishambuliana kwa silaha za jadi katika mkoa wa Kaskazini Unguja ama katika Zanzibar kwa ujumla. Kikweli matukio haya yapo na sio kwamba ni ya kipindi hiki yote, isipokuwa wamekusanya clip za matukio mbalimbali na mengine sio ya hapa, yote kwa combine kwa sababu yanahusu Wamasai wakayarusha yote kwa pamoja. Kwa mfano kama unavyoona clip ile ambayo inasambaa, Wamasai wakipigana na walinzi kwenye ufukwe wa bahari. Tukio hilo lilitokea mwaka jana katika mkoa wa Kaskazini Unguja, katika fukwe ya Kiwengwa, na bahati nzuri watuhumiwa wote walikamatwa kwa ajili ya hatua za kisheria, na mimi mwenyewe nilifika kwenye eneo la tukio, nilitembelea, niliongoza ukamataji, nilisimamia. Kwa hiyo lile tukio tayari hatua za kisheria zilikwisha chukuliwa. Kwa hiyo watu wanapoendelea kulisambaza, cha kwanza wanaipotosha jamii juu ya ukweli ama ukubwa wa tatizo. Lakini cha pili, unawajengea hofu watu, wanashindwa kufanya kazi zao kwa uhuru kwa kuamini kwamba kuna mapigano. Lakini la tatu ni kosa kisheria kusambaza habari ambazo wewe chanzo chake ukielewi, huna uhakika nazo, lakini unaendelea kusambaza kwenye mitandao. Viongozi kutambua mchango wa askari wetu, watendaji wetu, kwa maana ya maofisa, wakaguzi na askari wa rank and file. Kwa kweli ni tukio ambalo mimi binafsi najivunia. Ningetamani kuona askari wangu wote na watunuku, kwa sababu kwa asilimia kubwa mwaka jana mkoa wetu umekuwa shwari. Lakini hawa 10 ambao tumewapa vyeti na zawadi kwa leo ni kuwakilisha askari wote wa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, kwa sababu si kweli kwamba walikuwa wanafanya kazi peke yao, lakini hawa wamekuwa mstari wa mbele, wametuongoza kwa mwaka huu, na hii naamini vyeti na zawadi ambazo wamepata itawaletea morali zaidi kufanya kazi kwa bidii zaidi kwa mwaka huu wa 2024. Kwa kweli mchango wa jamii kwenye mafanikio ya mkoa wa Kaskazini Unguja kama jeshi la polisi ni mkubwa sana kutokana na mashirikiano ambayo tunayapata kutoka kwa jamii.
AM Online TV.